Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Mahaasin TV, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, ni siku nyingine tena nikualike katika Fahari ya Umma tuweze kuangazia mambo mbalimbali, na leo hii ninaye Bwana Bernardino Meda, afisa uhamasishaji kutoka Mpango wa Taifa wa Damu Salama, ofisi za Kanda Ziwa. Yapo mengi ambayo tutakayoenda kuyazungumzia siku ya leo. Kama ambavyo unaweza kufahamu, damu haina kiwanda. Basi kikubwa zaidi tutaenda kuangalia namna gani ambavyo Damu Salama Kanda Ziwa wanaendelea kutoa elimu kuhakikisha kwamba vile vifo vitokanavyo na ukosefu wa damu basi tunaweza kama si kuvimaliza basi kuvipunguza. Mimi ni mtangazaji wako Rajab Shaban Matuga, mpiga picha wangu ni Abdurrahim Salum Japani. Tufuatane hadi pale nitakaposema kwa heri.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Naam, mtazamaji, kama ambavyo nimeweza kukufahamisha hapo awali, mgeni wangu leo hii katika kipindi cha Fahari ya Umma ni Bwana Bernardino Meda, afisa uhamasishaji Mpango wa Taifa wa Damu Salama, ofisi ya Kanda ya Ziwa. Kikubwa tutakachoenda kuzungumzia ni kuhusu swala zima la utoaji wa elimu kuhusu utoaji wa damu ama kuchangia damu. Bwana Bernardino, karibu sana katika studio za Mahaasin TV.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Nadhani tumeshaweza kukutana huko katika harakati za kuendelea kuhamasisha uchangiaji wa damu.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji na asante sana.
Naam. Kwa kuanza, walau tuweze kufahamu basi historia fupi ya huu mpango wa taifa wa damu salama hadi kufika huku kwetu Kanda ya Ziwa.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kwanza awali ya yote niweze kuwashukuru kwenye Mahaasin TV, lakini pia kuweza kuwapongeza kwa kazi nzuri ambayo mmekuwa mkifanya hususan katika kuangazia umma katika mahitaji yao yote ikiwepo swala la damu salama.
Naam. Naam.
Kwa hiyo niweze kuwashukuruni sana, lakini pia kwa niaba ya wagonjwa, maana kwa kutumia elimu yenu mmeweza kusaidia watu wengi kuweza kuchangia damu na hatimaye tukawanyanyua watu huenda ambao wangepoteza maisha kwa kukosa damu, lakini kwa juhudi zenu tumeweza kuwasaidia na huenda kwamba sasa hivi tunapoongea wako hai na wanaendelea na maisha mengine.
Ndio. Naam.
Kwa Mungu awabariki sana.
Naam, shukrani sana. Atubariki sote.
Yes, amina. Kwa hiyo baada ya hapo nafikiri niseme tu kwamba mpango wa Taifa wa Damu Salama ulishaanzishwa muda mrefu sana kwa dunia, lakini kwa hapa Tanzania sisi kwetu ulianzishwa mwaka 2004 ambapo hapo ulikuwa ni uimarishaji wa majengo katika kujenga vituo vya kanda ambavyo kwa Tanzania vituo vyetu viko 6 kwa Tanzania bara. Tunaongelea kanda ya Ziwa ambao makao makuu yako Mwanza, lakini pia kuna kanda ya Magharibi makao makuu yako Tabora, kuna kanda ya Kusini makao makuu yako Kusini kule Mtwara, kuna nyanda za juu Kusini makao makuu yako Meta pale Mbeya, kuna kanda ya Mashariki makao makuu yako Dar es Salaam pale, na kanda ya Kaskazini ambao makao makuu yako karibu na hospitali ya rufaa ya KCMC pale Moshi.
Naam.
Kwa hiyo pia kuna ofisi zetu ambazo ziko Zanzibar kule. Lakini pia kuna kanda maalum ambayo tunaita kanda ya majeshi ambao makao makuu yao yapo pale Lugalo, makao makuu ya jeshi pale Tanzania tuseme Dar es Salaam.
Naam.
Kwa hiyo historia hii kwa Tanzania sisi kupitia Shirika la Afya Duniani walitoa tuseme kama ni oda kwamba walau ili kukidhi haja ya mtu yeyote mgonjwa yote kama anahitaji kuongezewa damu, basi sharti aongezewe damu ambayo iko salama. Na damu ambayo iko salama ni ile ambayo toka upatikanaji wake, upimaji wake, usafirishwaji wake mpaka inapoenda kwa mgonjwa inakuwa imefuata vile vigezo vya kitaalamu ambavyo tunasema vigezo vya dunia.
Naam.
Hiyo ndio tunayoita damu salama. Kwa hiyo kwa kipindi cha nyuma sisi kama Tanzania tulikuwa bado hatujafikia hiyo stage. Ilikuwa tu ni kwamba mgonjwa akiishiwa damu basi wataitwa ndugu wa karibu waweze kuwapima labda makundi yao ya damu, watapima magonjwa yao yale yanayoambukizwa kwa njia ya damu kwa haraka haraka, na ni machache, sio yote, na hatimaye mgonjwa anawekewa damu.
Kwa njia ya damu. Naam. Damu.
Sasa tukajikuta kama taifa kuna vitu ambavyo tuko nyuma, kwa sababu kwa kutumia vile vipimo vidogo kupimiwa kwa mfano tu ukimwi peke yake, utakuta haviwezi vikagundua kwa haraka haraka ndani ya muda mfupi kama mtu ameambukizwa au hajaambukizwa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mgonjwa atawekewa ile damu, atapona, atarudi nyumbani.
Baadaye mnapokuja anaumwa, mnaenda kwenda kumpima, mnakuta labda huenda ameshaambukizwa magonjwa yale ambayo yanaambukizwa kwa njia ya damu.
Ndio.
Kwa hiyo tukajikuta kwa njia nyingine huenda tunaongezeana ukimwi kwa njia ya kuongezeana damu pia. Lakini pia kuna magonjwa mengine ambayo hayaonekani kwa uharaka. Kwa mfano virusi vya homa ya B, C au kaswende, vyote hivi vinaambukizwa kwa njia ya damu.
Naam.
Kwa hiyo sasa kwa kupima tu ukimwi peke yake bado hujamsaidia mgonjwa. Kwa hiyo ndio maana kwamba kama Shirika la Afya Duniani likaona kwamba sasa nchi wanachama wote, hebu tuanzishe hiki kitengo cha damu salama ambacho wao watajikita tu katika utoaji wa elimu kwa kina, ukusanyaji wa damu na upimaji wa damu.
Naam.
Baada ya hapo wao waweze kusambaza katika vituo vya afya na hospitali zote zile ambazo zinaongezea wagonjwa damu. Ni bure bila gharama yoyote.
Okay, kwa maana hiyo kabla hapo hujaendelea, kwa maana hiyo kwamba nyinyi hamuhusiki kumwekea damu mgonjwa.
Hapana, sisi hatuhusiki katika hayo. Sisi jukumu letu tulilopewa na serikali ni kutoa elimu kwa umma, kukusanya damu na kuipima. Baada ya hapo tunawasambazia wao wale wenye uhitaji sasa, ambao wenyewe jukumu lao ni kuwawekea wagonjwa damu.
Naam.
Ndio kazi yao, lakini sisi ni majukumu yetu ni hayo tu. Kwa sasa baada ya hapo, na maana 2005 kazi rasmi ndo ilipoanza. Vituo tayari vilikuwa vimeshaimarishwa kwa Tanzania na tayari shughuli ya uelimishaji, ukusanyaji wa damu na upimaji ndipo ulipoanza rasmi. Na jukumu hili lilikuwa ni kwa ajili ya damu salama tu kanda. Kwa mfano kwa kanda ya Ziwa sisi tulikuwa tunatembea mikoa yote sita katika ukusanyaji wa damu. Yaani kuanzia mkoa wa Mwanza, Kagera, Shinyanga, Mara, Geita na Simiyu. Ndio mikoa ambayo sisi tunajikita mpaka sasa hivi. Lakini kwa kipindi kile zilikuwa ni timu mbili kwa kanda ya Ziwa ambazo zenyewe zilikuwa zinazunguka maeneo yote katika ukusanyaji wa damu. Tukija tunapima hapa, baadaye tunawagawia kule hospitali zote kule jinsi popote pale walipo. Tukaendelea nao, lakini hii ilikuwa ni program ambayo ilikuwa chini ya ushirika wa Marekani ya kitengo cha CDC ambao walikuwa wanatoa zile fedha za uendeshaji na nini wakisaidia serikali pamoja na kulipa mishahara ya watumishi ambao walikuwa wanafanya kazi na nini.
Naam.
Lakini kile kipindi kilikuwa ni kipindi cha mpito. Wakati huo walikuwa wanaiangalia kwamba baada ya hapo sasa serikali ijisimamie yenyewe kama yenyewe. Kufikia mwaka 2015 ule mkataba wa usimamizi na nini wakawa wameshajiondoa na hatimaye serikali ikachukua jukumu moja kwa moja Wizara ya Afya, yes.
Kupitia Wizara ya Afya. Naam.
Kwa hiyo ikasimama moja kwa moja kuweza kusimamia shughuli zote za uendeshaji kuanzia ukusanyaji wa damu, upimaji, kila kitu mpaka sasa hivi ndio tunaendelea hivyo. Lakini 2015 wizara ilikaa ikaweka mikakati kupitia HQ, makao makuu ya Damu Salama pale Dar es Salaam. Wakasema sasa kwa sasa hivi kwa sababu ufadhili haupo tena, tushirikishe sasa na wale wenzetu timu za wilaya na timu za mikoa. Lengo lilikuwa ni nini? Kwamba pamoja na mapambano yote ambayo tulikuwa tunafanya, lakini ilifikia kipindi hatukidhi haja yale mahitaji ya damu, kwa sababu watu ni wengi wanaohitaji damu, lakini utakuta kuna timu mbili tu ambazo zinahangaika kwa mikoa yote sita.
Naam.
Yes, kwa hiyo tukaanzisha timu za wilaya kuwapa mafunzo na timu za mikoa, na hatimaye tukaweza kila wilaya sasa hivi kuna timu ambayo inakusanya damu na kuna timu za mikoa, lakini tunashirikiana nao. Lakini pia sisi jukumu letu liko pale pale katika ukusanyaji wa damu, na lengo letu sisi na wizara kwamba ni backup.
Okay.
Sasa sisi tutakuwa tunakusanya damu, inakaa katika benki ya damu. Inapotokea dharura popote pale kwa mikoa yetu ambayo inatuzunguka, sisi tunawapelekea damu kwa ajili ya kuwapa wagonjwa.
Mnawasambazia.
Yes. Kwa hiyo tunaangalia wapi ambapo kuna uhitaji zaidi, wapi wamepungukiwa, wapi wanayo ya kutosha, tunaichukua kule tunaipeleka sehemu nyingine, ndio jukumu letu. Lakini pia kusimamia katika ule ubora na viwango vya ukusanyaji wa damu ambao tujihakikishe kwamba hii damu inapoenda kwa mgonjwa basi imekidhi vigezo vyote na iweze kumsaidia mgonjwa. Kwa hiyo ndio historia fupi ya Damu Salama Tanzania.
Naam, shukrani sana kwa historia hiyo Bwana Bernardino. Tuangalie sasa uhitajio wa damu haswa tukizungumzia katika ile mikoa ambayo nyinyi mnaisimamia ofisi za kanda ya Ziwa.
Okay, asante sana. Kwa kanda ya Ziwa uhitaji wa damu kwa kutumia takwimu za Shirika la Afya Duniani, walau sisi tunaangalia mahitaji yetu kwa kanda ya Ziwa kwa mwaka walau tukusanye chupa zisizopungua 100,000. Hapo ndipo tunaweza tukakidhi ile haja ya mikoa yetu sita ambayo ya kanda ya Ziwa huko. Ingawa kwa kushirikiana na timu za mikoa, timu za wilaya tunapambana kama ilivyokuwa ada. Mara nyingi nimekuwa nikikwambia kwamba tiba ya damu ni damu yenyewe, lakini damu yenyewe haina kiwanda.
Naam.
Yes. Kwa hiyo na mara nyingi na sisi hatulali, tunafanya kazi Jumamosi, Jumapili.
Na hauwezi ukatoa kwa mnyama mwingine ukamwekea binadamu.
Hiyo ni haiwezekani, walishajaribu sana. Yaani kuna wataalamu na wataalamu wamepambana sana katika kutengeneza damu. Kuna wakati watu walitengeneza maji maji yanayofanana na damu wakaweka mpaka kwenye mfuko, lakini wanachoshindwa kutengeneza ni kitu kidogo sana, ile chembe hai ya mwanadamu, ile seli.
Naam.
Na laiti kama wangefanikiwa kutengeneza ile seli ya mwanadamu, basi damu ingetengenezwa kwenye maabara au kwenye kiwanda.
Lakini pia kiimani kwa wale ambao tunaamini kabisa kwamba kuna Mungu, laiti wakifanikiwa kutengeneza ile chembe hai ya mwanadamu, basi mwanadamu atatengenezwa kwenye maabara au kwenye kiwanda.
Na hii tunasema ndo ule ukubwa wa Mungu sasa unaonekana hapa.
Yes, ndo hapo unapokuja kuonekana. Kwa hiyo sasa hapo wote walishashindwa dunia nzima kutengeneza ile chembe hai ya mwanadamu. Watakapokuja kufanikiwa, basi binadamu tutatengenezana sisi kwa sisi. Na ikitokea ikiwa hivyo, nani ataamini kwamba kuna Mungu? Ndo hapo sasa ukuu wa Mungu huo unakuja kuonekana kwamba hata tukarukaruka vipi, lakini mamlaka yaliyetumba yeye yako pale pale.
Yanabaki kwake.
Yes, yanabaki pale pale. Kwa hiyo ndio maana kwamba pamoja na majukumu haya yote, uhitaji wa damu kwa kanda ya Ziwa kama nilivyosema kwamba ni walau chupa zisizopungua kama 100,000 kwa mwaka.
Naam.
Lakini tunashukuru, tunapambana. Kuna wakati tunakidhi haja asilimia kadhaa, kuna wakati tunapunguza hadi kwa asilimia ndogo. Lakini shukuru kwa kweli kwa kanda ya Ziwa sasa hivi makusanyo ni mazuri na tunaendelea kupambana nayo.
Naam, shukrani sana. Labda tukiangazia hapo, tukiangazia huo huo uhitaji wa damu kwa mikoa ya kanda ya Ziwa, labda mkoa gani ambao tunaweza tukasema hapa uhitajio mara nyingi unakuwa ni mkubwa, lakini na mkoa huu walau tunasema sasa hapa mkoa huu kuna uhitaji wake tunasema afadhali.
Ya mkoa ambao nasema wenye uhitaji mkubwa nafikiri kwa takwimu za haraka haraka tutakuwa ni mkoa wa Mwanza, kwa sababu ndo mkoa mama kwa kanda ya Ziwa tunapoongelea.
Naam.
Hili ndo jiji pekee kwa kanda ya Ziwa. Kwa hiyo hata population ukiangalia kidogo wingi wa watu ni mkubwa.
Naam, nadhani hata ukizungumzia yale majiji badala ya Dar, kama sijakosea Mwanza nafasi ya pili ya tatu.
Yes, yeah. Hii ni nafasi ya pili au ya tatu hivi.
Naam.
Kwa hiyo kidogo hata wingi wa watu ni mkubwa. Kwa hiyo hata pilika pilika zile za kila siku nazo ni nyingi. Kwa hiyo ukija hata labda kwa watoto wadogo wanaozaliwa, kina mama wajawazito, ajali, mara nyingi huu ndo mkoa mama. Kwa hiyo hata mahitaji yanakuwa ni makubwa kidogo. Kwa hiyo ndo mkoa pekee ambao kidogo wenye mahitaji makubwa. Hii mikoa mingine si sana. Kwa mfano mkoa wa Geita ni mkoa ambao ni mkubwa, lakini mkoa ambao ni changa kidogo. Mkoa wa Simiyu ni mkoa ambao ni changa, labda Shinyanga na Kagera, labda na Mara. Wow, yes.
Naam, na tukizungumzia Mwanza sasa, ukusanyaji wa damu hali ikoje?
Kwa mkoa wa Mwanza ukusanyaji wa damu si mbaya sana, ni mzuri kwa sababu kwa hapa tu, kwa mfano Mwanza mjini peke yake tuna timu zisizopungua tatu. Kuna timu ya wilaya ya Ilemela, kuna timu ya wilaya ya Nyamagana, lakini pia kuna timu ya hospitali ya rufaa ya Bugando ambayo mpaka sasa hivi tunapoongea hapa iko mkoani Mara, wanaendelea kukusanya damu kule. Kwa hiyo tumekuwa tukishirikiana nao wote kuhakikisha kwamba damu iwe ya kutosha. Na iwe ya kutosha kwa sababu gani? Kwanza hospitali ya rufaa ya kanda iko hapa Mwanza, ambao kama nilivyosema kwamba ndio jiji, lakini pia mgonjwa yote akiishiwa damu au akapata shida yoyote kubwa ambao wakishindwa hospitali za mikoa za rufaa zile, lazima wamrifee kwenye hospitali ya kanda, yes, ya rufaa ya kanda.
Naam. Ya rufaa ya kanda.
Kwa lazima mlete Bugando pale. Lakini pia kuna hospitali ya rufaa ya mkoa Sekou Toure ambayo ipo karibu pia. Kwa hiyo mgonjwa akishindikana, let's say labda kwamba Ukerewe au ameshindikana labda Magu, Kwimba, wapi, yes.
Nyamagana
Kwa lazima wampeleke hospitali ya rufaa ya mkoa. Pale nao wakimshindwa ndio wanampeleka hospitali ya rufaa ya kanda pale Bugando kwenda kuangalia.
ya kanda.
Kwa hiyo utakuta kwamba uhitaji wa damu kweli ni mkubwa kwa sababu wagonjwa ni wengi ambao wanaletwa hapa. Lakini tushukuru tu kwamba kwa ushirikiano wa hizi timu ambazo tunafanya nazo kazi, walau makusanyo yanaenda vizuri na tunaweza kukidhi haja.
Naam, elimu, tuzungumzie katika swala la elimu. Bado jamii ina imani zile ambazo tunasema potofu, labda ukitoa damu utakuwa hivi, ukitoa damu utakuwa hivi. Hali ya utoaji wa elimu kwa wananchi hawa.
Yeah, tunashukuru sana. Yaani kwamba kwa kutumia huenda kwamba juhudi zenu vyombo vya habari, kuna wakati mnatusaidia sana kuweza kuelimisha umma. Kuna wakati tunatumia gari za matangazo kuweza kuelimisha umma, lakini kuna wakati tunaenda moja kwa moja kwa kuandaa mikutano, labda tunaenda kwenye matamasha kujaribu kuwaelimisha watu swala la uchangiaji wa damu na faida zake, lakini pia changamoto zipi ambazo zinatukumba sisi katika swala la ukusanyaji wa damu. Sasa kuna kitu ambacho tunaita mapokeo ambayo kwamba kila mtu anayo, zile hulka na silika. Kuna mtu mwingine hata kama akajua kuna umuhimu wa kuchangia damu, lakini ile hulka na silika yake anaona kwake si kitu cha muhimu sana kwake. Anakwambia bwana, mimi hata nikiishiwa damu bwana, ndugu zangu watakuja kunichangia tu. Kwa hiyo zile ni personal values ambazo za kwake yeye kama yeye. Kwa hiyo kuna watu namna tunakutana. Sasa kuna wakati,
Ambacho tunasema pia si imani sahihi kwa wakati huu.
yes, ndio hicho. Sasa kuna wakati unaweza kukutana na kitu cha namna hiyo halafu kikakuletea shida kidogo, kwa sababu unaweza ukakutana na changamoto za namna hiyo. Unakutana na baba au mama mwenye imani za namna hiyo. Bahati mbaya wakusanyaji wa damu kwa kanda ya Ziwa tunasema ni wanafunzi wa shule za sekondari, ndio kundi kubwa ambao wanatusaidia Kuchangia damu, yes.
Ndio. Kukusanya damu. Naam.
Wanafunzi wa shule za sekondari na vyuo vya kati. Yaani asilimia 80 mpaka 85 za damu tunayokusanya Tanzania, kundi kubwa linalosaidia ni vijana wa shule za sekondari na vyuo vya kati.
Wanafunzi.
Kwa nini ni hivi? Kwanza ni kundi ambalo nalikuta liko pamoja. Yes, inakuwa ni rahisi sana. Lakini pili ni vijana ambao tunasema kwamba afya zao kwa wakati ule zinakuwa zinaruhusu kwa hali kubwa sana kuweza kusaidia umma. Na cha tatu ni kundi ambalo tunawajengea uzalendo, kwamba kesho na kesho kutwa wao ndo watakuwa baba, wao watakuwa mama katika haya majukumu.
Watakuwa mama. Naam.
Kwa hiyo tukielimisha huku chini, huku juu hatuwezi kupata shida sana tena kwenye umma, kwa sababu walau kundi kubwa watakuwa wameshapata elimu.
Na wameelewa.
Tukiwakosa huku sekondari, tutakutana nao kwenye maeneo ya kiimani, kwa mfano misikitini au makanisani.
Naam.
Tukishindwa pale, tutakuta kwenye minada au kwenye magulio au kwenye maeneo ya wazi, labda kwenye masoko, tutakutana nao kule, tutawapa elimu. Lakini walau tunapambana katika eneo la chini. Sasa bahati mbaya utakuta baba au mama ile elimu alikosa nyuma. Sasa anaposikia mtoto wake amechangia damu, anakuja juu, ana paniki au hataki kabisa ile zoezi lifanyike. Kwa hiyo kuna changamoto za namna ambayo tunakutana nazo. Lakini cha pili, kuna wazazi ambao bado wana zile mila za nyuma. Kwa mfano, unaweza ukaenda maeneo kwenda kuchangia damu, anakuambia bwana, hili zoezi haliruhusiwi kwao, kwa sababu tu mtu akichangia damu labda either itaisha ndani ya mwili wake au either atapata shida nyingine yote ya kiimani, labda kwamba mifugo yake itakufa. Kwa hiyo kuna changamoto za namna hiyo ambayo tumekuwa tukikutana nazo tofauti tofauti. Kwa sasa haya ni mapokeo ambayo baina ya mtu na mtu, au kuna wakati mwingine unaweza ukaenda katika tu eneo ambalo labda kiongozi wa kundi fulani umeenda kutoa kuomba ridhaa, utoe elimu pale watu waweze kuchangia damu, lakini kwa sababu yeye haamini katika kile, huenda labda kuna baadhi ya madhehebu ya kidini yazuia kabisa waumini kuweza kuchangia damu. Kwa hiyo kwa sababu yeye haamini katika hivyo, anazuia na umma mzima usishiriki lile zoezi, kwa sababu yeye ndio mwenye mamlaka kwa kipindi kile pale.
Usishiriki lile zoezi.
Kwa hiyo unajikuta kwamba tunakwama kwa kiwango fulani. Kwa hiyo changamoto zipo za tofauti tofauti.
Naam, labda tuzungumzie hapo katika ushiriki wa katika namna mzima ya kutoa elimu. Mnajaribu vipi kushirikiana na tunasema na madhehebu haya ya kidini, kwa sababu tunasema endapo mtu hatokuwa anamwamini daktari, basi kuna mtu wake katika kiimani anakuwa anamwamini, akimwambia kwamba bana, hili jambo ni sahihi, moja kwa moja anaamini kwamba lile ni sahihi.
Yes. Nashukuru sana. Tushukuru sana kwanza kwa ushirikiano wa baadhi ya mashehe, baadhi ya mapadri, baadhi ya wachungaji ambao kwa namna ya mtu mmoja mmoja wanakuwa wanalibeba na kulifikisha katika maeneo ya kidini, lakini pia kuweza kushirikisha waumini wao, na huenda kuna wengine wanalipokea katika mazingira mazuri na wanatusaidia.
Naam.
Kwa kanda ya Ziwa tumeshirikiana na almost kwa na viongozi wote wa ngazi za juu kwa ukaribu sana, na nishukuru sana kwa mfano viongozi wa JAI pale msikiti wa Ijumaa wamekuwa wakitusaidia mara kwa mara sana kuchangia damu kwa wingi, lakini kwa sababu viongozi wa juu mashehe wanalibeba, wanalifikisha chini, baada ya hapo wanalisambazia katika umma wote wa Kiislamu na wote wanalibeba kuona kwamba ni jukumu la umma na jukumu la jamii.
Naam. Lao.
Kwa hiyo tunashirikiana nao vizuri sana. Lakini tu niseme kwa takwimu kwa kanda ya Ziwa, katika madhehebu ya kidini dhehebu ambalo linaongoza sana ni Wasabato kwa kuchangia damu kwa kanda ya Ziwa.
Naam.
Wao walishaweka kwamba ni moja ya sadaka kwao, wanaita matendo ya huruma. Kwao wameshaweka katika mpaka ngazi za chini, vijana wadogo wanawashirikisha, kishafika kwenye vigezo tu vya kuchangia damu anashiriki moja kwa moja. Kwa moja kwa moja kwa kanda ya Ziwa ndio kundi kubwa la kidini ambalo linatusaidia. Kundi la pili ni kundi la Kiislamu. Dini ya Kiislamu imekuwa ina mchango mkubwa sana kwetu kwa kanda ya Ziwa.
Tunazungumzia hususani hawa JAI.
Yes, JAI, lakini pia hata misikiti mingine tunapoenda kutoa elimu au kuomba ushirikiano wa kuweza kuchangia damu, wamekuwa wakitusaidia sana katika uchangiaji wa damu. Kwa hiyo ni kundi la pili ambalo katika makundi makubwa mawili hawa wamekuwa mchango mkubwa sana. Kwa hiyo wanaofuata ni Wakatoliki ambao nao kidogo wameshaanza kuamka kuweza kutusaidia, na kundi la tatu ni FPCT.
Naam.
Hawa nao kidogo wameshagusa, lakini bado madhehebu mengine haya, kwa mfano KKKT, Anglikana, si hao walokole, bado hatujapata msaada wa karibu sana. Unaweza ukaenda wanajizungusha, wanachukua kwamba si moja ya majukumu yao. Yes, kwa hiyo wanaona kwamba ni jukumu tu la watu wengine, wao hawasaidii.
Kwa ni sehemu moja pia ya wito kuweza kufahamu kwamba hili ni moja la jukumu lao.
Yes. Naam. Yes, kuweza kufahamu kwamba ni moja ya hili jukumu lao, lakini sasa bado tunatamani na bado tunaendelea kupambana kwa sababu bado tiba haijapatikana, tiba ya damu.
Ni kweli na wanasema katika moja ya dhambi kubwa Uswahilini huku tunasema kati moja ya dhambi kubwa ni kukata tamaa.
au mbinu mbadala, bado tunapambana.
Kwa hivyo hampaswi kukata tamaa.
Hatuwezi kwa sababu ni jukumu letu.
Na labda kuna inawezekana ikawa hawa ambao hawatoi, inawezekana ikawa kama hivyo kukosa elimu, lakini pia hizi imani ambazo wamejengeka nazo. Baadaye tutakuja kuangalia namna gani ambavyo tunawatoa hofu sasa kwa kuwaeleza umuhimu wa kuchangia damu. Kabla hatujaenda huko, tuangalie uhitaji wa yale makundi ya damu ambayo yana uhitaji mkubwa sana wa damu.
Yes. Makundi tuseme kwamba umma wote kwa pamoja, yani binadamu wote tuna uhitaji wa damu.
Mm. Naam.
Hasa pale itakuja kugundulika tu pale kwa wakati huu inapokuwa imeshapatikana. Lakini makundi makubwa ambayo yanahitaji damu sana, kwanza ni watoto wadogo chini ya umri wa miaka 5.
Mm.
Hili ndio kundi kubwa ambalo sana wanatumia damu kwa sababu ya maumbile yao na ile ya leo wanakuwa bado hawajakomaa na nini, seli zao bado hazijakomaa.
Mm.
Kwa hata akipata tu dhoruba kidogo, labda kwa mfano ya malaria, utakuta na damu imeisha, anahitaji kuongezewa damu. Kwa hiyo ndio kundi kubwa sana la damu. Tuseme 50% ya damu tunayoikusanya inaenda kwa hawa watoto wadogo. Kundi la pili linaloongoza ni akina mama, hususan wajawazito. Kile kipindi chote cha ujauzito, wakati wa kujifungua na baada ya kujifungua. Sasa kile kipindi huwa ni kipindi ambacho ni cha mpito, lakini kipindi ambacho ni kigumu sana kwa mama zetu, kwa sababu anakuwa amebeba kiumbe au viumbe wengine na yeye mwenyewe.
Naam.
Kwa hiyo utakuta uhitaji wao unakuwa ni mkubwa sana, yaani mpaka pale atakapoachana na yule kiumbe ambaye yuko ndani ya mwili wake, hapo kidogo sasa anaanza kumwangalia yule mwenzake kuweza kumkuza mpaka kufikia kiwango fulani.
Mm.
Kwa hiyo ndo kundi lingine ambalo linahitaji damu sana, ndo kundi la pili. Kundi la tatu tunasema wale ambao wanapata ajali kila siku. Sasa ajali hizi zinatokea tu kila siku. Unaweza kukuta magari yamegongana, bodaboda amefanyaje.
Mm. Na sasa hivi ndo tunasema tuna janga hili jipya la bodaboda.
Yes, la bodaboda ni hatari sana. Yaani kila siku damu zinahitajika kwa hawa jamaa. Kwa hiyo ndo kundi la tatu ambalo linahitaji damu. Kundi la nne tunasema ni lile ambalo wana shida zingine ndani ya mwili, lakini anahitaji kufanyiwa upasuaji mkubwa. Labda kwa mfano ana uvimbe tumboni ambao unahitaji kufanyiwa upasuaji mkubwa. Kwa hiyo unapomfanyia mtu upasuaji, madaktari lazima akate mishipa midogo na mikubwa, halafu akutane na kilichopo ndani aweze kumtibu na hatimaye amshone.
Mm.
Halafu baada ya hapo damu itakuwa imeshamwagika. Kwa hiyo lazima aongezewe nyingine, mzunguko wake ukae vizuri, apewe tiba zingine, ndipo aweze kuruhusiwa kwenda nyumbani. Kwa hiyo ndo kundi la nne ambalo pia linahitaji damu sana. Na kundi la mwisho tunasema kuna watu wale wenye uhitaji maalum wa damu. Kwa mfano watu wenye selimundo, sickle cell tunaita, na watu wenye kansa za damu.
Mm.
Hawa nao wana shida ya kuishiwa damu wakati wowote ule kulingana na hali yes walionayo.
Walionayo.
Kwa ndo hayo makundi makubwa matano ambayo yanahitaji sana kuweza kutumia damu.
Naam, mbali na hivyo nimewahi kusikia, labda utuweke vizuri hapa kwamba tukizungumzia yale makundi ya damu A, B na mengineyo, kuna kundi ambalo linakuwa lina jamii ya watu wachache ambao wao pia ni kundi ambalo wanahitajia damu kutokana na uchache wao. Labda tuweke sawa hili.
Yeah, ni kweli makundi ya damu wataalamu waliyagawa katika makundi manne ambayo ni A, AB, AB pamoja na O.
Naam.
Lakini ndani ya haya pia waligundua kuna vitu vingine ambavyo viko ndani yake ambao wanaita RH.
Mm.
Kwa hiyo kuna wale ambao wanasema wana RH negative na kuna wale wenye RH positive. Sasa asilimia kubwa ya Waafrika tuna RH positive. Wenye RH negative ni wachache sana hili kundi.
Mm.
Sasa utakuta kwamba inaweza ikatokea kwenye jamii labda kati ya watu 100 unakuta kwa mfano mtu mwenye group O RH negative, RH hasi, labda yuko mmoja au wawili.
Mm. Mm.
Na uzuri wake huyu jamaa yeye anaweza kampa damu kila mtu akiishiwa damu. Lakini ubaya wake yeye akiishiwa damu hawezi kupokewa na kutoka kwa mtu mwingine yeyote isipokuwa ipatikane ya mwenzake tu kutoka mwenye group O RH negative.
Isipokuwa yule.
Kwa hiyo kuna uhitaji wa namna hiyo, na mwaka jana wizara ilitoa oda kwamba walau tuweze kuanzisha makundi ya hawa watu na tuanzishe klabu zao za watu wenye mahitaji maalum ya damu na tuwe nao karibu tuweze kuwajua.
Mm. Mm.
Inapotokea dharura kwa mwenzao mmoja, basi tuweze kuwapigia simu au kumfuata popote pale alipo, kama vigezo vyake vitakuwa vimekidhi vya kuweza kuchangia damu, aje kufanya hivyo kwa sababu ya kumsaidia mwenzake.
Mm.
Na tunashukuru tulifanikiwa kuanzisha klabu ambazo mpaka sasa hivi kwa kanda ya Ziwa tunazo na tunaendelea nazo, ili walau tuweze kuwajua kwanza wako wangapi wenye uhitaji huo, Na tuendelee kuingiza wengine ambao huenda wanazaliwa au wanakuwa, tuendelee kuwa nao tuweze kuwajua wote. Kwa hiyo kuna uhitaji wa namna hii.
Naam, kabla tujapata kujielekeza mapumziko mafupi, labda nikupe sasa nafasi ya kutumia nafasi hii kwa hawa ambao wana hiyo shida, labda anaweza akajitambua vipi na vipi ambavyo anaweza akajiunga na hao wenzake ili awe nao pamoja.
Okay. Nashukuru sana. Kuna tu ile hali ya kawaida, kwa sababu sasa hivi nafikiri hata mtoto mdogo mama anapoenda kliniki kwenda kujifungua huwa wanapima makundi ya damu ya watoto wadogo. Kwa hiyo kama ni kesi akajua kwamba mtoto wake ana kundi gani la damu, ni vema akaliweka bayana kuweza kusaidia.
Naam.
Na hii huwa inatusaidia nini? Kwamba Watanzania wengi hatuna desturi ya kuweza kujua makundi yetu ya damu.
Ndio.
Sasa pindi mtu anapopata dharura, amekimbizwa hospitalini au kituo cha afya, anahitaji kuongezewa damu, kama kundi lake halijui, si rahisi kuweza kuongezewa damu. Kwa hiyo ni lazima tena wachukue sampuli yake waipeleke maabara wakajue kwanza kundi lake la damu na zile RH, alafu ndipo upatikane mfuko wa kuweza kumsaidia yeye kumuongezea damu. Sasa na hii ni hatari sana. Ndio maana kwamba nchi za wenzetu ambao wameshaendelea, karibu kila mtu anajua kundi lake la damu. Mtoto anapozaliwa tu mpaka kwenye cheti chake kile cha kawaida lazima waandike pamoja na kundi lake la damu, kwa sababu dharura ikipatikana popote pale uweze kujua okay, yes, ya kuweza kumsaidia kwa haraka.
Wanajua namna gani ya kumsaidia kwa haraka.
Sasa hii ni lazima tuibebe tu kama taifa kwamba kila mtu lazima alibebe ili aweze kujua ndugu zake wote makundi yao ya damu au watoto wake wote makundi yao ya damu. Lakini njia ya pili ni kuweza tu kuchukua fursa ya kuweza kupima kama ipo karibu kituo cha afya, au unaweza kwenda kwenye maabara, unaweza ukalipia kwa hela ndogo shilingi 2000, shilingi 3000, ukapima tu kuweza kujua kundi lako la damu kwanza ni lipi, iweze kukusaidia. Na kitu cha tatu, sisi tunawakaribisha Damu Salama kwa sababu nafikiri ndio kituo pekee ambacho kwacho pamoja na kuchangia damu lakini pia tunapima makundi ya damu kwa usahihi. Kwa hiyo ukifanikiwa kujiunga na Damu Salama au kama mchangiaji wa damu, kwa hiyo utapata ile fursa ya kuweza kwanza kujua kundi lako la damu, lakini pili utakutana na kundi lile la wenzako sasa wenye makundi fulani ya damu, kama ni una kundi adimu au una kundi lile la kawaida. Kwa hiyo itakurahisishia kuweza kujua kwamba kesho na kesho kutwa inapotokea dharura ufanye nini, lakini pia utakuwa mshirika wetu wa karibu na kwa taifa la Tanzania.
Naam, shukrani sana. Tuweke ukomo hapo kwanza, tujielekeze mapumziko mafupi. Tukirudi tutaendelea kuangalia namna gani ambavyo sasa tunawatoa hofu hawa ambao wana zile hofu kuhakikisha kwamba hii huduma ama hili zoezi ni salama.
Nashukuru sana.
Naam, mtazamaji wa Mahaasin TV, kufikia hapo tuweke utuo katika sehemu hii ya kwanza ya kipindi cha Fahari ya Umma. Nikukumbushe leo hii ninaye Bwana Bernardino Meda, afisa uhamasishaji mpango wa taifa wa damu salama, ofisi ya Kanda Ziwa. Mimi ni mtangazaji wako Rajab Shaban Matuga, salia nasi.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Hatua rahisi ya kuipata Mahaasin TV katika simu yako ya kiganjani. Nenda sehemu iliyoandikwa Google Play Store. Bofya sehemu hiyo. Andika neno Mahaasin TV kisha itafute. Bofya neno install na subiri sekunde chache kuihifadhi katika simu yako. Bofya neno open kwenda ukurasa wa Mahaasin TV. Kamilisha kwa kubofya neno Live TV kufurahia vipindi mbalimbali vya Mahaasin TV. Asante kwa kuhifadhi application yetu katika simu yako. Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Na mtazamaji wa Mahaasin TV, karibu tena katika kipindi cha Fahari ya Umma, ikiwa ni sehemu hii ya pili. Ninaye afisa uhamasishaji mpango wa taifa wa damu salama Bwana Bernardino Meda. Mambo mengi tunaenda kuyazungumza kama ambavyo Damu Salama wanasimama na kauli mbiu yao kwamba damu haina kiwanda, na hivyo basi damu ya mwanadamu inaongezewa na mwanadamu mwenyewe. Hivyo kwao wao wanahamasisha, nami natumia nafasi hii kuendelea kuhamasisha mtazamaji kuweza kujitokeza kuendelea kuchangia damu kwa hiari. Twende tukazungumzie huyu ambaye anahitaji kuchangia damu. Tunamzungumzia huyu mchangiaji wa damu.
Sifa gani ambazo anahitaji kuwa nazo ili aweze kuchangia damu?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Nafikiri ni sifa tu ni zile za kawaida ambazo mara nyingi huwa tunasema binadamu yote mwenye akili timamu anaweza akachangia damu.
Mm.
Sasa baada ya hapo huwa tunaanza kuangalia vigezo kimoja kimoja. Kitu cha kwanza, anapokuja kuchangia damu, siku hiyo awe ameamka akiwa na afya njema, haipo katika shida yoyote ile ya kiafya.
Mm.
Kwa hiyo anapofika katika kituo cha kuchangia damu, kitu cha kwanza lazima tujue kwanza umri wake. Lazima ajaze lile dodoso la kujua taarifa zake na nini. Kwa hiyo hapo lazima tujue umri wake. Kwa sheria ya Tanzania tunasema walau kuanzia miaka 18 na kikomo ni miaka 65 ndiye anayeruhusiwa kushiriki zoezi la uchangiaji wa damu.
Mm.
Kitakachofuata tutapima uzito wake, kilo 50 na kuendelea, huyo ndiye atakayeruhusiwa. Lakini kilo zikigoma pale, hata kama ana miaka 40 ana miaka 50, hataruhusiwa kuchangia damu.
Mm.
Then tutaangalia wingi wake wa damu. Je, kwa siku hiyo anayo inayomtosha na ana ile ya ziada kumsaidia mwenzake? Kwa hiyo wataalamu watampima wingi wake wa damu na watajiridhisha ndani ya mwili wake kama yeye mwenyewe sikio anayo inayomtosha na ana ile ya ziada kumsaidia mwenzake au ana ile ile inayomtosha mwenyewe tu.
Mm.
Kwa hiyo mtaalamu atakwambia kwamba kwa leo unaruhusiwa kuchangia damu, au yawezekana siku hiyo watakwambia kwamba damu uliyokuwa nayo huruhusiwi kuweza kumsaidia mwenzako, inakutosha wewe mwenyewe. Kitakachofuata watapima mapigo yako ya moyo na msukumo wa damu kwa siku ya hiyo itakuwa imekaaje.
Mm.
Kwa hiyo lazima wapime ile pressure yako. Kama mapigo yako ya moyo yatakuwa yako juu sana, hutoruhusiwa. Yakiwa chini sana pia hutoruhusiwa kuchangia damu. Kitakachofuata utaulizwa maswali mengine ya kitaalamu kujua historia yako ya afya yako.
Mm.
Kuna wale wenzetu ambao wana magonjwa ya kudumu, kwa mfano watu wenye selimundu, sickle cell.
Mm.
Hawa huwa hawaruhusiwi kitaalamu kuchangia damu. Kuna wale wenye magonjwa ya moyo, kuna wale wenye vifafa, kuna wale wenye asthma, lakini pia akiwa na sukari haruhusiwi, na wale wenye magonjwa kwa mfano ukimwi pia hawaruhusiwi kuchangia damu. Yaani kikubwa tu awe na afya njema kwa siku hiyo ndipo anaweza akashiriki. Lakini pia kuna swala la akina mama, kwa mfano kama ananyonyesha pia hawa nao pia huwa hawaruhusiwi kuchangia damu, na kama akiwa mjamzito haruhusiwi kuchangia damu.
Mm. Kuchangia damu.
Kwa hiyo hizo ndio sifa kuu ambazo tunasema kwamba walau wakishakidhi hizo tukajiridhisha kama kitengo cha damu salama, baada ya kujumuiza yale maswali mengine na nini, ndipo anaweza akashiriki kuchangia damu.
Mm. Umezungumzia swala la umri na kilo. Tuchukulie sasa huyu kuna mtoto ana miaka 17 lakini kilo zake amezidi 50. Inakuwaje kwamba anashindwa kushiriki hili zoezi?
Yeah, swala la umri ni swala la kisheria. Yaani kwa sheria ya Tanzania kwa sasa hivi, kwa mfano sheria ya ukimwi, ili mtu aweze kuchukua majibu yake kwa hiari yake, walau tunamtambua mtu mzima kuanzia miaka 18.
Mm. Ndio.
Ndo baadhi ya sheria ambazo zinatubana, lakini si kana kwamba akichangia damu akiwa na miaka 16, akiwa na miaka 17 atapata shida akikidhi vile vigezo vingine. Nchi za wenzetu, kwa mfano ukienda Zimbabwe, ukienda South Africa, mpaka Kenya tu hapa, wanachangia damu kuanzia miaka 16 na kuendelea, kwa sababu baadhi ya nchi wao wameshapitisha mpaka kupiga kura ni miaka 16 na kuendelea, lakini sisi kwa sheria ya Tanzania bado haijabadilika, bado tunamtambua mtu mzima mwenye maamuzi sahihi kuanzia miaka 18.
Mm. Miaka 18.
Yes, ndio hicho ambacho kinabana tu, lakini sio kana kwamba akiingia damu miaka 16, 17 anaweza akapata shida, bado sheria zituruhusu.
Mm. Na huyu mtu ambaye amekidhi vigezo vile ambavyo umevitaja anaruhusiwa ama ana uwezo wa kuchangia kiasi gani cha damu na kwa muda gani?
Okay. Kwa mwanaume anaruhusiwa kuchangia damu baada ya kupita miezi 3 anapochangia damu leo, na mwanamama anaruhusiwa kuchangia damu baada ya kupita miezi 4 anapochangia damu leo.
Mm.
Utofauti huwa ni wa mwezi mmoja, kwa sababu maumbile ya kina mama wao wana lile zoezi la kila mwezi ambalo kidogo lile zoezi lao ni muhimu sana kwao na huwa linapunguza kiasi fulani cha damu.
Mm. Naam.
Kwa hiyo ndio maana huwa kuna kusogezwa kwa mwezi mmoja kwa kila tofauti moja kati ya mwanaume na mwanamke. Lakini kiasi ambacho unaruhusiwa kuchangia damu ndani ya damu ya mwili wa binadamu tunasema kuna lita 5 mpaka lita 7 za damu.
Mm.
Sasa kiwango ambacho unaruhusiwa kuchangia mara nyingi huwa wanachukua mils 450 mililita, ndio kiwango ambacho unaruhusiwa kuweza kuchangia kwa ajili ya kumsaidia mtu mwingine. Huruhusiwi kuchangia zaidi ya hapo. Na ile ikishachukuliwa sasa ndo inaenda kupimwa katika maabara zetu. Wakishajiridhisha pamoja na makundi yako ya damu, basi na sisi tunawagawia sasa kwenye hospitali huko kwa ajili ya kuwekea wagonjwa.
Na hiyo meals ambayo inachukuliwa ndo ile tunasikia kwamba inaitwa unity.
Yes, unit au mfuko mmoja wa damu.
Okay.
Yes.
Naam, mtaalamu tu tukazungumzie hatua za uchangiaji wa damu, hatua zipi ambazo mtu anapitia hadi anachangia damu?
Ya hatua ya kwanza ni kupita kwa msajili ambao atakuandikisha kujua taarifa zako zote. Hizi taarifa huwa tunazichukua kwa sababu ya vitu vikubwa viwili. Kwanza, kupata kumbukumbu zako, sehemu sahihi ulipo, unapatikana wapi, ni mtoto wa nani, uko upi, upo kijiji gani. Hivi inatusaidia sisi ni kesi, kwa mfano tumekuta kwamba wewe una kundi fulani ambalo labda ni kundi adimu.
Mm.
Kwa hiyo ikitokea dharura ni rahisi kuweza kukupigia hata simu, sababu taarifa zako zote tutakuwa nazo.
Naam.
Kupigia simu kuambia bwana, kuna udharura mwenzenu mwenye kundi kama la kwako ameishiwa damu na tunahitaji tena uweze kutusaidia kuchangia damu kwa kuokoa ndugu yako.
Ndio.
Ndio maana huwa tunachukua zile taarifa. Lakini kitu cha pili, kuchukua hizi taarifa inatusaidia sisi kujua kwamba wachangiaji wa damu kwa mfano kwa kanda ya Ziwa tunao wachangiaji wangapi, na tunakoelekea sasa hivi unafungwa mfumo ambao utakuwa ni centralized kwa Tanzania nzima.
Mm.
Kwa hiyo mtu akichangia damu akiwa Dar es Salaam, huku Mwanza taarifa sisi tunazipata, kundi lake la damu tunalijua siku hiyo hiyo kama wameshaipima.
Naam.
Kwa hiyo kuna mfumo ambao unafungwa sasa hivi. Sasa tutakuwa hatupati wale wachangiaji wa damu wanaodanganya kwamba wewe mimi nilichangia damu labda nilichangia damu Tabora, kwa sababu taarifa zake hatunazo kwa kanda ya Ziwa, huku ipo kanda ya Magharibi, ni vigumu mpaka tupige simu tena kule.
Mm.
Lakini tunapoelekea taarifa zitakuwa centralized.
Mm.
Kwa hiyo popote pale Tanzania ukichangia damu unaonekana kwenye mfumo wetu, mpaka wizarani wanakuwa wanajua moja kwa moja.
Unafahamika.
Ndio mfumo ambao unaendelea kufungwa. Kwa hiyo ndio maana kwamba hatua ya kwanza lazima upitie kwa msajili, aingize taarifa zako.
Mm.
Baada ya hapo utafuata kwenye tunaita mtu wa kuangalia wingi wako wa damu, akupime pale na atakwambia kwamba inatosha au haitoshi. Kitakachofuata utaenda kukutana na mnasihi ambao yeye utakaa naye kwa ajili ya kuuliza maswali kwa kina, kujua historia yako, lakini pia kuweza kupima ule yale mapigo yako ya moyo na msukumo wa damu kwa siku hiyo umekaaje.
Mm.
Lakini pia wewe ndio utaridhia sasa, bwana, niko tayari kuchangia damu, na utaweka sahihi yako wewe mwenyewe. Ukisharidhia, hatua itakayofuata utaenda utaletewa mfuko wa damu ukiwa kitandani pale, na utakabidhiwa vitu vikubwa viwili.
Mm.
Kwanza unapata kimiminika, kwa mfano maji au juisi, then utapewa labda biskuti au chochote kile ambacho kinakuongeza nguvu, ili mwili tu usihisi kwamba kuna kitu chochote ambacho kimepungua ndani ya mwili wangu.
Mm.
Na ndio maana kwamba tunakupa kile kimiminika, kwa sababu unachotoa ni kimiminika, basi ile volume isionekane kwamba kuna utofauti fulani ndani ya mwili wako.
Naam.
Baada ya kuchangia damu, utashuka chini, utatulia, utapata tena kimiminika, kwa mfano iwe soda au juisi. Utatulia kidogo chini ya uangalizi wa wataalamu wajiridhishe kwamba okay, mwili wako unahisi chochote au hapana. Then utakabidhiwa ile kadi yako ya wanachama mchangiaji wa damu kwa hiari.
Kwa maana hiyo kile kimiminiko unachopatiwa pale sio burudani tu kwamba ukiwa unachangia damu uendelee kuburudika.
Hapana, yes. Hapana, kile huwa ni kitaalamu, kwa sababu ndani ya damu kuna maji.
Mm.
Kile kimiminika ambacho unakipunguza kwa siku hiyo, tunakupa kimiminika kingine ili mwili usihisi kwamba kuna kitu ambacho kimepungua.
Umepungukiwa na kitu.
Yes. Kwa ile volume itabaki pale pale, itabakia tu kwamba ni zile seli sasa kujua kwamba kuna kiwango fulani cha damu kimepungua, na zitaendeleza kutengeneza kingine kuziba lile pengo ya kile kilichotengenezwa na kilichopotea.
Naam, Bwana Bernardino, turudi kidogo hapa kwenye sifa za mchangiaji wa damu. Kwa mtu ambaye labda ameugua siku za hivi karibuni, labda tunazungumzia malaria na magonjwa mengine ambayo rahisi kuponeka, labda huyu vipi katika swala zima la uchangiaji wa damu na ametumia dozi dawa za hapa na pale?
Ya, anapo dawa. Okay, yes. Anapokutana na mnasihi pale ataulizwa hayo yote maswali kwa kina kabisa kujiridhisha kwamba kwa mfano ametoka kuugua kwenye malaria, je, imepita muda gani?
Mm.
Au ametoka kufanyiwa upasuaji, imepita muda gani? Au aidha ametoka labda kuugua let's say labda TB, imepita muda gani?
Mm.
Kwa hiyo yale magonjwa yote yapo kwenye ile dodoso ambayo ataulizwa na mtaalamu, na atajiridhisha kwamba kujua kwamba okay, kama ni muda gani umeshapita, kwa mfano ni miezi 6 toka ameugua labda malaria, au wiki kadhaa zimepita, anaweza akaruhusiwa kuchangia damu, au kulingana na ugonjwa ambao alikuwa nao, labda kiwango fulani cha muda bado hakijafika, pia ataambiwa na mtaalamu kwamba kwa kiwango hiki bado hujafikia vigezo vya kuweza kuchangia damu.
Mm. Naam, shukrani. Shukrani sana kwa taarifa hiyo. Labda tuende tukazungumzie mbali na kupata kitambulisho kile cha mchangiaji wa damu, labda kabla tujaenda kuangalia faida, tuzungumzie hiki kitambulisho kinakuwa na umuhimu gani kwa huyu ambaye anachangia damu.
Okay.
Nashukuru sana. Kuna sifa kuu tatu au faida kubwa tatu za kile kitambulisho. Unapochangia damu ukapewa kile kitambulisho cha uchangiaji wa damu kwa hiari.
Ndio.
Kitu cha kwanza, damu hii itaenda kupimwa kama nilivyosema, na itapimwa vitu vikubwa vinne. Kwanza, kundi lako la damu, itapimwa virusi vya homa ya ini B na C, itapima kaswende na itapimwa virusi vya ukimwi. Sasa baada ya wiki moja, baada ya wiki kama tatu hivi, na sasa hivi kwenye vituo vya kanda wameshafunga mashine fulani ambazo ni mashine kubwa sana ambazo zenyewe zinaitwa automation machine, ambazo zitakuwa zinapima damu zenyewe ndani ya muda mfupi, alafu zinatoa na majibu papo kwa papo. Kwa ule muda wa kusema kwamba zamani tulikuwa tunasema baada ya wiki tatu majibu yako yatakuwa yako tayari. Kwa hiyo tunakoelekea itakuwa ni baada ya wiki moja au mpaka siku tu kadhaa majibu yatakuwa yako tayari, kwa sababu ile mashine unasema, kwa mfano hii hapo ya ofisini kwetu inaweza ikapima sampuli 400 ndani ya lisali moja. Kwa hiyo unaona kwamba mpaka siku nzima ikiisha itakuwa imepima sampuli nyingi sana. Kwa hiyo damu itakuwa, majibu yatakuwa yanatoka ndani ya muda mfupi.
Muda mfupi na.
Ya, kwa hiyo majibu yakitoka ndani ya kadi yako tunakujazia kundi lako la damu na zile RH kama ni negative au positive. Na hii itakusaidia wewe, kwa hiyo hata ukipata dharura ukiwa na kile kitambulisho ni rahisi kuweza kugundulika, okay, huyu ametokwa na damu, kumbe kundi lake la damu ni hili hapa. Kundi lake ni rahisi kuweza kuongezewa damu kama nilivyosema toka awali. Kwa hiyo ndio umuhimu wa kile kitambulisho. Lakini cha pili, ndani ya kile kitambulisho huwa tunasema kwamba kwenye familia au kwenye ukoo, kama hakuna mchangiaji wa damu wa hiari, imetokea ndugu yenu ameishiwa damu, nendeni hospitalini, nendeni mkaonyeshe kile kitambulisho kwamba mimi ni mchangiaji wa damu kwa hiari na ndugu yangu ameishiwa damu. Na pale wataalamu wa hospitali watakwambia okay, ndugu yenu atapata huduma ya damu bila kuita ndugu wengine tena, kwa sababu wewe tayari una kitambulisho cha uchangiaji wa damu wa hiari. Maana kwamba damu yako ulishaweka katika benki ya damu kwa hiari. Kwa hiyo iko pale kwa kusubiri dharura ikitokea kwenye familia yenu. Lakini kitu cha tatu, ndani ya zile kadi huwa tunaandika namba zetu za simu za Damu Salama kanda au za wilaya na pia za taifa ziko pale. Kwa hiyo ikitokea labda watu wasiokuwa waadilifu kulingana na hulka na silika ambazo nimeziongelea, kuna watu wanacheza kamchezo kwa kuwauzia wananchi damu, na hili ni kosa kisheria. Kwa umeenda hospitalini umeonyesha kile kitambulisho, lakini bado unatengeneza mazingira ya rushwa, wanajizungusha zungusha ili utoe chochote kile. Huwa tunashauri walau tutumie ujumbe mfupi au tupigie simu, na simu zetu ziko muda wote, ziko on na tupo kwa ajili ya hilo dharura. Kwa hiyo tupigie simu, bwana, niko hospitali fulani, iwe ya watu binafsi, iwe ya serikali au iwe ya madhehebu ya kidini, kwa sababu wote tunawapa damu bure bila gharama yoyote ile.
Naam.
Kwa hiyo watupigie tu simu, na ndio maana kwamba kwenye ile kadi huwa namba zetu zipo pale pale kwa ajili ya kusaidiana sisi kwa sisi.
Labda tuzungumzie hapo, umezungumzia swala zima la kuuziwa damu ambalo kiukweli ni changamoto kwa huyu ambaye hajachangia damu, akiuziwa damu kwake ni halali?
Ni kosa kisheria. Yaani kila binadamu anastahili apate huduma ya damu bure bila gharama yoyote ile. Kwa nini naongelea hivi? Ni kwa sababu kama nilivyosema, damu huwezi kulinganisha na kitu chochote kile. Yaani thamani yake hata kama ukasema milioni 1 kuweza kununua uhai, huwezi kununua uhai. Na ndio maana kuna watu wengine ukimwambia kwamba changia damu anasema mimi nitaenda kununua tu. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukaenda na hela zako na kiburi kile cha utajiri ulichokuwa nacho, ukakuta kundi lako la damu haliko pale hospitalini, na anayeweza kukusaidia huenda ni maskini tu ambaye hana kitu, lakini yeye hana kitu, lakini ana uhai ambao ameubeba kuweza kukusaidia wewe. Akaja akiwa na nguo zake zenye viraka, akachangia damu na akakunyanyua wewe mwenye mamilioni na ukarudi zako nyumbani. Ndio maana kwamba kila mgonjwa anastahili aongezewe damu bure bila gharama yoyote. Kikubwa tu tunachoshauri sisi kama Damu Salama kwamba wananchi ni vyema tukawiwa kuweza kuchangia damu, kwa sababu unaweza kukuta kwenye familia zingine labda familia nzima hakuna mwenye vigezo vya kuweza kuchangia damu.
Ndio
Labda wote wana uzito mdogo, labda wengi wao wana damu ndogo. Sasa hili kundi lote labda libebwe na lazima libebwe na jamii nyingine.
Ndio.
Kuna watu wengine ukoo mzima wana damu za kutosha mpaka na za ziada za kuweza kusaidia watu wengine. Lakini huwezi kusikia labda kwenye familia yao kuna ndugu yao ameishiwa damu. Wao wanachangia damu ili kuweza kuinua wengine. Ndio maana hii tupo kwa ajili ya kusaidiana sisi kwa sisi.
Ni kweli.
Yes.
Labda tuzungumzie hapo sasa, nini ambacho kinatakiwa kufanywa kwa huyu ambaye hana kawaida kuchangia damu na haruhusiwi kisheria hairuhusiwi auziwe damu. Nini ambacho anatakiwa kufanya akipatwa matatizo?
Yeah, kikubwa tu kwamba asilimia kubwa wewe wanachukua namba zetu za simu. Inapotokea Inawezekana kawa na wiwa kuchangia damu kama nilivyosema, lakini vigezo vikawa havikidhi kuweza kuchangia damu. Lakini naye pia ni mhitaji wa damu, inaweza ikatokea kesho na kesho kutwa.
Ndio.
Tunashauri tu kwamba sisi apate huduma ya damu bure. Kama kutakuwa kuna ndugu wa karibu watakuja kwa ajili ya kureplace ile damu yake kama haipo hospitalini. Lakini laiti kama watu wangekuwa wanachangia damu kwa wingi, kulikuwa hakuna haja kuweza kuita ndugu kuja kuchangia damu. Huwa tunafanya hivyo tu kwa sababu wachangiaji wa damu ni wachache, watumiaji ni wengi. Ndio maana huwa tunafanya kwa sababu ya kuwashirikisha na hawa. Na sasa hivi kuna programu yetu tunasema kwamba walau kuweza kuwabadilisha wale wachangiaji wa damu kuwa mwanafamilia, sasa wabadilike wawe wachangiaji wa damu wa hiari. Baada ya kusubiri mpaka mgonjwa aishiwe damu ndipo muitane ndugu, mnaweza mkachelewa mwisho mkampoteza. Kwa nini tusichangie damu kwa hiari, kakaa katika benki ya damu? Kesho na kesho kutwa unacheza tu na kitambulisho chako na ndugu yako anapata huduma ya damu. Kwa hiyo wote tunashauriwa tupate huduma ya damu bure, awe hana vigezo, awe ana vigezo, awe alishawahi kuchangia damu au hajachangia. Lakini hili la kusema tunaita ndugu ni kwa sababu tu ya kuwashirikisha wote tuweze kushiriki hizo zoezi. Lakini kama nilivyosema, laiti wote wangekuwa wanachangia damu, kulikuwa hakuna haja ya kuweza kuita ndugu waje kuchangia damu pia.
Katika hiki kitambulisho labda kwa mwanaume kama ambavyo tumeambiwa au kwa huyu mwanamke, baada ya miezi 3 atakiwa achangie damu kwa mwanaume, baada ya miezi 4 kwa mwanamke atakiwa achangie damu. Kwa katika kile kitambulisho, ina maana kila anapochangia damu anatakiwa apate kitambulisho kipya ama kile kinakuwa kina takwimu zake pale?
Vitambulisho viko vya aina mbili. Kuna kitambulisho cha mchangiaji wa damu wa muda ambacho aliyechangia damu kwa mara ya kwanza na mara ya pili. Tunamuita kwa muda kwa sababu wanakuwa chini ya uangalizi kuangalia kwamba je, ataendelea kuwa na sifa za kuchangia damu au aidha ataendelea kuwiwa kuguswa kuwa mchangiaji wa damu kwa hiari. Akishachangia kuanzia mara ya tatu, kile kitambulisho tunambadilishia, tunampa kile kitambulisho cha mchangiaji wa damu wa kudumu ambacho kile ndani yake huwa kuna taarifa ambazo zinaandikwa, mara ya mwisho amechangia lini, mfuko wake wa damu, alichangia damu wapi, na anastahili kuchangia damu tena lini. Na ndio maana kwamba mchangiaji wa damu wa kudumu taarifa zake zote ziko pale. Lakini pia muda wa mara ya kwanza na mara ya pili taarifa zake zinakuwepo pale mpaka majibu ameyapata lini, kama alishakuyapata, kundi lake la damu. Sema ukishachangia damu mara ya pili, kile kitambulisho cha muda kinakuwa kimeshajaa. Kwa hiyo tunakubadilishia, tunakupa cha kudumu ambacho unaweka na picha yako. Ukija pale ofisini kwetu tunagonga na muhuri wa mpango wa taifa damu salama kanda ya Ziwa, ambacho sasa kinakuwa kinajulikana, unaweza ukatembea nacho popote pale. Na sasa hivi hata ukienda Kenya kwenda kuchangia damu watakudai kitambulisho cha Tanzania kujiridhisha kwamba je, kweli wewe ni mchangiaji wa damu. Kwa hiyo ndio maana kwamba hizi taratibu huwa lazima tuzifuate zote. Kwa hiyo kile cha mchangiaji wa damu wa kudumu, taarifa zako zote utakuta ziko pale, na ndo zile zile ambazo zipo kwenye database yetu, kwenye ule mfumo wa takwimu wa wachangiaji wa damu wa hiari kwa Tanzania, hususan kwa kanda ya Ziwa, ziko pale. Kwa hiyo hata mtu akitudanganya, oh, mimi nilichangia damu sehemu fulani, kitu cha kwanza tutauliza, hebu taja jina la babu yako. Akishataja jina la babu yake, tukaingiza majina yote yale yanayofanana yanakuja. Tunamuuliza la kwake na la baba ni nani?
Naam.
Alafu atatuambia alichangia damu wapi. Kwa hiyo tunajua kwamba sehemu zote kama anadanganya hajawahi kuchangia damu, lazima tumjue tu, hata kama hana kitambulisho. Kwa hiyo kama mchangiaji wa damu wa hiari, hata kama hana kitambulisho, akija pale ofisini kwetu moja kwa moja tuingiza tu jina lake na taarifa zake zote, na mara mwisho amechangia damu lini, mfuko wake wa damu, hali ya afya yake, basi tutaweza kumsaidia.
Naam, shukrani sana afisa. Sasa twende tukawatoe hofu sasa wale ambao wana hofu za aina fulani, labda zoezi hili lina hivi na hivi. Tuelezee faida na usalama wa zoezi la kuchangia damu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza kuna faida kuu mbili ambazo mara nyingi mimi huwa napenda kuziweka. Kuna faida za kiimani na kuna faida za afya za kimwili. Sasa faida za kiimani tunasema kwamba hii ni moja ya sadaka kwetu, yaani pale unapotoa nusu ya uhai wako ukamsaidia mtu mwingine akanyanyuka karudi nyumbani, huenda wewe Mungu anaweza akakuongezea zaidi.
Tena inawezekana hata mtu mwenyewe humjui kabisa
Yes, exactly. Yaani humjui kabisa ni nani ambaye ataongezewa damu yako, akanyanyuka akarudi nyumbani. Kwa hiyo hii ni moja ya sadaka kwetu. Jumapili hii ya juzi tulikuwa tuko shule moja inaitwa Nyanza Adventist. Tulikuwa kuna vijana wa sekondari walikuwa wanachangia damu pale. Baadaye vijana fulani wakanifuata akasema, hivi nanyi huwa mnachangia damu? Nikamwambia mimi na mimi ni binadamu, kama na vigezo vya kuchangia damu kwa nini sichangie? Na mimi nimeanza kuchangia damu muda mrefu na ninaendelea mpaka leo, ingawa nipo kwenye hiki kitengo cha ukusanyaji wa damu. Wakafikiri mzani, nikachukua fomu nikaungana nao, nikakaa kwenye kitanda nikachangia damu kama wao, tukakaa tukanywa soda kama wao, tukafurahi pamoja.
Tukasambaratika, wakaendelea na masomo, sisi tukarudi ya kuhifadhi damu. Kwa hiyo kuna wakati watu wanafikiri kwamba labda sisi tunakusanya damu, labda huenda sisi hili zoezi hatulijui, kwamba sisi ni washiriki wa moja kwa moja. Kwa hiyo hii ni moja ya sadaka kwetu.
Naam.
Lakini cha pili tunasema kwamba umma unatutegemea sisi. Yaani leo ukiruhusu kwamba mwanamama apoteze maisha, ujue kwamba hutakuja kumuona tena, utamuona mwingine tu, hata kama amefanana, lakini hata Yes.
Lakini si yule.
Ukiruhusu kwamba leo mtoto apoteze maisha kwa sababu tu ya ukosefu wa damu, hutakuja kumuona tena. Kwa hiyo kama alizaliwa aje kuliokoa taifa kwa namna nyingine, labda awe shehe mkuu kwa ajili ya kuimanisha watu, sawa, kwa ajili ya kubadilisha watu, kwa ajili ya kuelimisha umma, huyu hutakuja kumuona tena. Lakini kwa sababu tu alikosa Yes, ile huduma ya damu, hatimaye tukapoteza.
damu.
Na mara nyingi huwa nawaambia watu, sasa hivi watu wamegeuza mazishi yamekuwa kama ni sherehe. Yaani utakuta kwamba jeneza tunaenda kununua zaidi ya milioni 2, milioni 3. Wanatengeneza chakula cha mazishi ambacho kinazidi hata kile cha sherehe, na mziki mkubwa. Akina mama wanashona mpaka na sare. Kuna t-shirt ambazo kwa ajili ya zenye picha si ya marehemu. Kuna video ambazo zinashuti pale. Baada ya hapo wanamfukia chini, wanakula chakula, wanajipangusa na mdomo, wanasema Mungu alikupenda. Lakini ukienda kuuliza kwamba huyu aliyekufa ni kwa sababu gani? Wanasema kwa sababu aliishiwa na damu, damu ikakosekana kuweza kumwekea. Kwa kumbe kama jamii inachangia damu, hivi vitu vingine tunaweza tukaviepusha. Hatukatai kwamba kifo hakipo. Kila mtu atakufa. Lakini kuna vile ambavyo tunaweza tukavichelewesha kulingana na uwezo wa Mwenyezi Mungu jinsi alivyotupa maarifa kuweza kusaidia sisi kwa sisi. Kwa hiyo ndio faida kubwa za kiimani. Lakini cha pili tunasema faida za kiafya ambazo kama nilivyoongelea, uchangiaji wa damu unakufanya wewe kuweza kujua afya yako kwa hiari tu mwenyewe. Unaweza kubaini kama una maambukizi ya magonjwa yote ambayo yanaambukizwa kwa njia ya damu. Leo hii kusema kwamba naenda tu Bugando pale kwa ajili ya kupima kama na virusi vya homa ya ini B au C, gharama yake ni kubwa sana. Lakini kwa kuchangia damu peke yake unapata fursa ya kuweza kujua afya yako kwamba hivi vitu mimi ninavyo au sina.
Naam.
Na ni virusi kama vilivyo virusi vingine, na vingine havina tiba, na ndio maana vingine lazima tuvipime katika mfumo wa damu. Kwa kuchangia damu unapata fursa kuweza kujua mwili wako. Lakini cha pili, kuna magonjwa mengine ambayo ya kujitakia. Kuna wakati mtu mwingine anaweza akaja pale kwetu anasema mimi nimeambiwa na daktari kwamba kichwa kinaniuma kwa sababu damu imezidi. Sasa kwa nini usubiri mpaka uambiwe na daktari kwamba damu imezidi ndio maana kichwa kinakuuma? Kwa nini sifike tu kwamba ukajiwekea utaratibu baada ya miezi 3 mwanaume kwenda kuchangia damu kama uko vizuri na afya yako inaruhusu. Mwanamama kama hunyonyeshi, sio mjamzito, baada ya miezi 4 ukaja kuchangia damu, kuna ugumu gani? Kwa hiyo ndio faida ambazo tunazisubiria hizo. Lakini kuna wakati wataalamu wengine walisema kwamba kuna vitu vingine, kwa mfano vinavyosababishwa na madini chuma ambayo yako ndani ya miili yetu. Mwanaume anaruhusu madini ya chuma yanarundikana ndani ya miili yetu na hatimaye inaweza kusababisha matatizo, kwa mfano kupigwa na stroke. Sawa? Lakini kumbe kwa kuchangia damu peke yake unapunguza yale madini ya chuma, unaacha damu nyingine inazaliwa upya, inajitengeneza, maisha yanaendelea. Kwa hiyo ni faida kwetu. Tunapochangia damu tunajitibu sisi wenyewe, usubiri kwenda tena kwa daktari wala kupata shida nyingine. Kwa hiyo ndo baadhi ya faida ambazo zile za kuchangia damu.
Na kwa kiasi gani zoezi hili ni salama?
Hili zoezi ni salama kwa 100%. Ni kwa sababu toka unapokuja pale zile hatua zote za awali zinafuata vigezo vya kitaalamu vya dunia. Yaani ule mzani ambao tunakupimia ni ule mzani ambao kila siku lazima ufanyie calibration. Kujua je, uzito huu ni sahihi? Ile dawa ambayo tunaitumia copper sulfate ya kupimia ule uzito wa tone lako la damu, ni lazima waipime na mtaalamu aridhishe yule afisa ubora na viwango kwamba imepimwa sahihi, ili tujiridhishe kwamba je, kweli siku hiyo una damu ya kutosha na una ile ya ziada kumsaidia mwenzako. Baada ya hapo, unapoenda pale, kila mtu ana mfuko wake ule wa kuchukulia damu, sindano kila mtu anayo ya kwake. Kwa hiyo hakuna kuingiliana kwa kitu chochote kile. Namba ya mfuko wa damu kila mtu atapewa ya kwake. Hata majibu yanapotoka yanatoka iliyokuwa ya kwako wewe mwenyewe. Tukisema kwamba kundi lako la damu ni hili, tuna uhakika kwamba taarifa zako ulizotuachia pale, jina lako, kila kitu ni wewe mwenyewe, na damu hiyo itakuwa ni ya kwako wewe mwenyewe. Kwa hiyo ndio tunasema kwamba uhakika wa hili zoezi ni 100%, isipokuwa tu kuna yale maudhi madogo madogo ambayo tunayaita. Kuna mtu mmoja akachangia damu akaanza kujisikia labda kizunguzungu, lakini hii tunaita maudhi madogo madogo sababu kuna mapokeo ya mwili na mwili ya hili zoezi. Mtu mwingine ana namna tu ya uoga, akiona tu sindano peke yake anaweza akazimia. Kwa hiyo ni aina ya uoga ambayo yeye ipo ndani ya ubongo wake. Kama jinsi watu wanaogopa wadudu, Watu wanaogopa wanyama, wengine wanaogopa maji. Kwa kuna ile namna tu pekee Yes, peke anaweza kapiga mpaka kelele.
Mwingine akiona mende tu.
Kwa ndio hiyo tunaita maudhi madogo madogo, lakini kwa swala la uchangiaji wa damu ni zoezi ambalo ni salama kwa 100%.
Naam, afisa, kwa dakika chache tukiwa tunaelekea ukingoni, penye mafanikio anasema hapakosi changamoto. Changamoto zipi ambazo mnakabiliana nazo katika zoezi zima?
Yeah, tushukuru kwamba changamoto kwanza kubwa niseme ni haya mapokeo, swala la uzoaji wa damu. Na swala la uzoaji wa damu limekuwa na changamoto za aina mbili. Kwanza, wengine tu wanasema kwamba tunauziwa damu. Lakini kiuhalisia unapoulizia hivi ni kweli ameuziwa damu, unakuta ni vitu viwili tofauti. Kuna wakati mtu anaweza akatibiwa, labda yuko Bugando pale, akatibiwa katika vitu wakaorodhesha vitu vyote, lakini pamoja aliongezewa na damu. Kwa kwenye zile gharama yeye anaamini kabisa kwamba na gharama ya damu iko pale. Kumbe ni kitu ambacho hakipo pale kwenye orodha ya yale manunuzi, ya zile dawa ambazo ametumia. Kwa kuna changamoto ya namna hiyo. Lakini changamoto ya pili, kuna kipindi tulishakupigiwa simu hospitali moja ya karibu hapa, amepiga simu mchangiaji wa damu, tukamuuliza uko wapi, akasema niko hospitali fulani, kwamba niko hapa, mgonjwa wangu ameuziwa damu. Tukasema okay, it's fine, uko hapo, tukija unaweza kutupa ushirikiano. Akasema ni kweli. Nikamwambia meneja, tukawasha gari tukaenda mpaka pale. Kwenda pale tunapiga simu akawa hapokei. Tukamuuliza akasema bwana, mimi nilikuwa nawatania tu, nilikuwa naja niangalie kama kweli huwa mnafuatilia. Kwa kuna vitu vya namna hiyo. Ingawa kuna baadhi ya wao ambao wanakutana na hizi changamoto za moja kwa moja, ni kweli wanauziwa damu. Na haya malalamiko huwa tunawapata, mtu anaongea huku mpaka analia. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu ya hulka na silika. Kuna watu ambao hawaridhiki kwenye maisha yao. Mtu anaweza kawa anapokea mshahara milioni 5, lakini haoni hasara kuchukua rushwa shilingi 5,000. Ni kwa sababu ya jinsi alivyoumbwa na jinsi alivyolelewa. Hizi ni tabia za mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo unaweza kukuta kuna wakati mwingine hata hospitali haijui kwa kile cha huyo anachokifanya, kwa sababu ni tabia yake tu binafsi ambayo inafanya hivyo na inachafua na watu wengine. Kwa hiyo kuna changamoto hii ambayo tunakutana nayo. Lakini cha pili ni ule mwitikio tu wenyewe wananchi. Unaweza ukaingia kanisani au msikitini, shehe ametangaza pale, watu wamekuja, lakini bado mtu hawiwi moja kwa moja kuweza kuchangia, anachukulia tu ni kawaida. Huyo huyo kesho na kesho kutwa unakutana naye Seketule, unakutana naye Nyamagana au Bugando pale, mwanaye ameishiwa damu au mke wake au mume wake ameishiwa damu na anahitaji kuongezewa damu. Sasa unapomwambia mheshimiwa, kipindi kile tulikwambia mchangieni damu, hii haina kiwanda. Kwa hiyo kuna yale mapokeo namna hiyo. Kwa laiti kama watu wangekuwa tu wanaguswa moja kwa moja, kama na vigezo vya kuchangia damu, hebu ashiriki. Na kama hana vigezo, ana namna nyingine. Yaani wewe unaweza kuwa sio mchangiaji wa damu moja kwa moja, lakini ukabeba ule ujumbe wa kuweza kuwashawishi wengine na kuwahusisha katika zoezi la uchangiaji wa damu. Kwa unajikuta wewe umechangia damu kwa namna nyingine. Kwa kila mtu akiwa mjumbe kwa nafasi yake, na imani swala la vifo vinavyotokana na upungufu wa damu hususan kwa kanda ya Ziwa tunaweza tukatokomeza kabisa.
Naam, shukrani sana Bwana Bernardino. Tukiwa tunaelekea ukingoni kabisa, kwa sekunde chache naomba ututajie vituo vya uchangiaji wa damu. Tunazungumzia haswa kwa kanda ya Ziwa na Mwanza, ambayo yani mtu akikaa akisikia na sehemu fulani naweza nikaenda nikafanikisha hili zoezi.
Nashukuru sana. Kwa Mwanza hapa, kwanza kituo mama ni kile cha Damu Salama Kanda ambacho mkabala na hospitali ya rufaa ya Bugando, unapopandisha tu ile njia panda kuelekea Igogo, upande wa kulia utakuta jengo kubwa sana na bango letu liko pale. Na sisi tunafanya kazi siku 7 zote za wiki, kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, lakini pia Jumamosi na Jumapili anakuwepo mtu mmoja wa zamu ambao anapokea wale ambao wanakosa nafasi ya kuchangia damu siku za kazi. Anaweza kaja pale kuanzia saa 1 mpaka around saa 9:30 anakuwa ameshamaliza, anarudi nyumbani. Kwa hiyo ndio kituo mama ambacho kipo pale. Lakini pia kuna vituo vidogo ambavyo vinatusaidia. Kwa mfano, ukienda hospitali zote zile za mikoa kwa kanda ya Ziwa, vituo vya Damu Salama vipo, na satellite kwa kanda ya Ziwa sasa hivi tunazo 3, ambayo hospitali ya rufaa ya Shinyanga pale ya mkoa, ukienda hospitali ya Kagera na hospitali ya Mara. Pia kuna kituo ambacho kimeshajengwa tayari ambacho hospitali ya rufaa ya Bariadi pale Simiyu pale. Tayari na kituo cha Damu Salama kimeshajengwa pale, na muda sio mrefu nafikiri wataalamu watakamilisha kujenga cha mkoa wa Geita. Kwa hiyo vituo tayari vimeshajengwa ambavyo ukienda hospitali ya mikoa yoyote ile kwa kanda ya Ziwa na kwa Tanzania nzima vituo vya Damu Salama vipo. Lakini pia kuna hospitali za wilaya. Kwa mfano kwa hapa Mwanza mjini ukienda pale Nyamagana kuna kituo chetu kidogo cha Damu Salama, ukienda Seketule hospitali ya mkoa pale wapo. Lakini pia ukienda Bugando pale hospitalini pia na utawakuta timu ya Damu Salama ipo pale.
Kwa hiyo hivi vyote tunashirikiana kwa pamoja na ili tuweze kunusuru maisha ya ndugu zetu.
Naam, kituo kikuu Damu Salama pale mnafanya kazi siku zote 7 za wiki. Kwa hivi vituo vingine vya wilaya na mkoa?
Kwa hivyo wilaya na mikoa na wenyewe wanafanya kazi, lakini wao wana changamoto kwa sababu hawajajikita katika swala la ukusanyaji wa damu tu peke yake. Wao wana majukumu mengine ya hospitalini. Sisi jukumu letu tulilopewa na wizara ni jukumu la damu tu, na ndio maana tunafanya kazi siku zote 7 za wiki. Kwa hiyo hivi vituo vingine huenda kwamba kuna wakati labda unaweza kaenda ukawakosa, lakini kulingana na majukumu mengine inaweza kwa wakati huo mtaalamu labda yuko wodini au yuko maabara. Kwa hiyo changamoto za namna hiyo.
Naam, shukrani sana kwa sekunde 15 hadi 30, neno lako kwa Watanzania la mwisho.
Kwanza tu niruhusu niweze kushukuru Mahaasin TV kwa nafasi niliyoipata kuweza kuongea na umma, lakini cha pili niweze kuwashukuru wachangiaji wa damu wote Tanzania nzima kwa nafasi zao ambazo wamekuja kuchukua, wanachukua ule muda mchache kuweza kunusuru maisha ndugu zetu, na kikubwa tu niweze kuwaomba tena tuweze kuwiwa, tuendelee kuwa wachangiaji wa damu kwa hiari kwa ajili ya kuweka akiba yetu sisi na ndugu zetu wale ambao wana uhitaji wa damu.
Naam, Naam, shukrani sana, nikutakie kila la heri katika majukumu yako.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji, utatoa shukrani huko kwa uongozi pia wa Mahaasin.
Shukrani sana, na siku nyingine panapokuwa na jambo basi nafasi ni yako. Karibu sana.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Na mtazamaji wa Mahaasin TV, kufikia hapo ndio tunaweka utuo na mwisho wa kipindi cha Fahari ya Umma kwa siku ya leo. Nilikuwa naye Bwana Bernardino Meda, afisa uhamasishaji mpango wa taifa wa damu salama, ofisi za kanda ya Ziwa. Kubwa zaidi, damu haina kiwanda kama ambavyo ameweza kusema. Hivyo ni jukumu langu mimi nawe kuweza kuchangia damu kwa hiari, kuhakikisha tunamaliza, kama si kumaliza basi kupunguza vifo vitokanavyo na upungufu wa damu. Mimi ni mtangazaji wako Rajab Shaban Matuga, mpiga picha wangu ni Abdurrahim Salum Japani. Hadi siku na wakati mwingine tena hapendapo Allah Subhanahu wa Ta'ala, nikutakie tu utazamaji mzuri wa vipindi mbalimbali vinavyoendelea kutoka hapa Mahaasin TV. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shiriki nasi kwa kutoa maoni kupitia nambari 0621 64 13 19 au kwa barua pepe mahasintv maoni 18@gmail.com.